Jina langu ni Isa, ni moja ya guides na pia ni kiongozi wa magaidi wa eneo la Napuru Waterfall. Kilichotokea ni kwamba tulipata taarifa kutoka kwa mtu alijiita Winnie. Ilikuwa ni jana kwenye mashindano ya pikipiki kwenye eneo letu la kazi, na mtu huyo alijitambulisha kwa jina la Winnie na alisema alihitaji sisi kwenda kuifanya hii study tour ambayo itahusisha baadhi ya sehemu, itahusisha kutembea sehemu mbalimbali ikiwemo Meserani, Duluti, Arusha National Park na Cultural Heritage na baadhi ya sehemu zingine ambazo zina vivutio, akidai kwamba tutaenda kujifunza namna ya ufanyaji kazi kwa sababu sisi ni maguide na wangependa tujifunze zaidi jinsi ya kufanya kazi na jinsi ambavyo watu wengine kwa sehemu na venye vivutio vingine wanafanya kazi hizi za utalii. Na alisema kwamba ni lazima kila kijana anayefanya kazi ya kuongoza watalii katika eneo la Napuru kwamba lazima awepo. Asipokuwepo kwenye study tour hiyo, ataondolewa kwenye list ya guides wanaofanya kazi hiyo, means kwamba watafukuzwa. Na kwa sababu ni ulazima, tulichagua, niliwafikishia wenzangu na taarifa hizo tulizipokea na tulijiandaa kwa hilo kutoka jana, na alisema itakuwa ni asubuhi saa 1:30 gari litafika eneo la kazi la Napuru, litatuchukua kutupeleka maeneo hayo walioyataja. Asubuhi tulipofika tulifanya kama walivyosema, tulifika eneo hilo saa 1:30, tulikuwa tukiwasubiri. Saa 1:30 tulipofika hakukuwa na gari bado halikufika. Kwa hiyo tuliwasubiri wao wafike na gari lao ili tuende kufanya hiyo tour ya kutembea kujifunza kutoka vivutio hivyo na kwa watu wengine wanaofanya kazi katika maeneo hayo. Tukampigia simu na kumuuliza kwamba mbona muda unazidi kwenda na hatuoni usafiri ambao unakuja kutuchukua, na alisema tuwe wavumilivu kidogo kwa sababu ilikuwa weekend, watu walikuwa na mihangaiko mingi, kwa hiyo walichelewa kujiorganize kwa asubuhi hiyo kwa haraka haraka kufika kwa wakati ambao walisema. Kwa walisema gari iko njiani, itafika tutatuchukua, lakini yeye tutamkuta Sekei halmashauri, kwa sababu hatofika na gari, lakini dereva atakuja na gari, atafika na atatuchukua na tutamkuta yeye halmashauri ya jiji iliyopo Sekei. Na tulimwambia sawa. Baada ya muda ilipofika saa tatu, saa tatu na madakika gari ilifika. Nikafika kama kiongozi kwenye gari nikamuuliza kama ndo wao waliagizwa, na alisema ndio ni wao waliagizwa kwenye swala hilo la kutuchukua sisi. Na tuliambizana na wengine na tulifanya kama ilivyokuwa, tulipanda kwenye gari na gari likawashwa, tukaanza safari. Tumeenda tumefika Mount Meru ambapo ni sehemu ambapo alisema tumsubiri, lakini wakati tukiwa kwenye gari tulimpigia kumuuliza tutamkuta wapi yeye ambaye atakuwa na sisi sasa kutuongoza huko kote ambapo alisema. Tulipofika Sekei tulimwambia tumefika, akasema yeye yupo Mount Meru, kwa hiyo gari ifike pale pale Mount Meru na isimame imsubiri kwa dakika chache atafika. Kwa hiyo tulimwambia dereva hivyo na aliendesha mpaka tulifika Mount Meru. Tumefika Mount Meru tukasubiri, gari ilisimamishwa, wenzangu walishuka kununua maji, wakununua daftari kwa ajili ya kuratibu vitu ambavyo tutakuwa tukifanya kule. Wakafanya hivyo. Baada ya hapo alifika huyo ambaye alijiita Winnie. Akapanda kwenye gari na akasema safari ni ya kuelekea Meserani, tutapitia bypass. Na safari ilianza kutokea hapo tukaelekea bypass kama alivyosema kuelekea Meserani kule. Tumefika bypass, gari likasimamishwa. Kulikuwa na gari lingine la watu ambao hatukuwatambua kama ni maaskari kwa sababu hakuvaa uniform na gari hilo halikuwa na namba za au utambulisho wa kwamba labda ni PT au vyovyote. Wakashuka wakiwa na bunduki, Fungua tulipo kwenye mlango wa gari tulipokuwa tumekaa, wakauliza sisi kwanza tulikuwa tukielekea wapi kwanza, na dereva alimjibu wa gari, na sisi alisema kuna watu walikuwa wanawahitaji kati yetu. Alitaja majina na aliwachukua, na tulipojaribu kuuliza wanachukuliwa kwa sababu gani, walisema ni mahojiano, lakini hatukujua wao ni askari au wao ni watu wa namna gani. Waliwachukua watu wetu na wenzetu, ni guides wenzetu, na wakawapakiza kwenye gari na wakawachukua. Na baada ya hili kutokea, tukaona tusitulie, maana hatukujua cha kufanya baada ya hili kutokea. Wamewachukua vijana watatu, akiwemo Bariki, akiwemo Allen na akiwemo Joeli. Ndio wenzetu hao ambao tunafanya nao kazi, na walikuwepo nasi mpaka wakati ambapo walichukuliwa na watu hao ambao hatukujua ni watu wa namna gani. Na tunachoiomba serikali ni kutusaidia kujua na kuwarudisha ndugu zetu wenzetu na kuhakikisha kwamba wapo sehemu salama au wapo kwenye mikono salama, kwa sababu mpaka sasa wazazi, sisi vijana hatuna amani, hatujui walipo na hatujui walishikiliwa kwa sababu gani, hatujui ni kwa mahojiano gani.
Wanafanya kazi gani?
Wanafanya kazi ya utalii ya kuongoza wageni kwenye eneo la Napuru. Safari ya kujifunza iliishia pale pale. Tulimuuliza yule dada aliyejiita Winnie, alijitambulisha kwa jina la Winnie, kwamba vipi sasa baada ya hivi safari tunaendelea kwenda Meserani ama tunafanyaje? Alisema wamepata dharura, alipata simu ya dharura kwamba wanahitajika ofisini. Kwa hiyo safari hii itakuwa imeahirishwa na itakuwa imekanseliwa kwa muda huo mpaka wakati mwingine.
Naitwa Dickson Segura Lukumai na aliyekamatwa ni kaka yangu na wengine pia ni ndugu zangu walioshikiliwa na watu tusiowajua, watu wasiojulikana wakiwa wamewateka. Na tunachoomba sisi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, watu wetu tuambiwe sehemu walipo na pia waachiwe, kwa sababu hawana hatia yoyote wala hawakuua, hawakubaka. Walifanya kama study tour, lakini kwangu mimi cha kwanza nimesoma wildlife na nina vyeti vyote, nimetembelea sehemu vyote vya Tanzania. Kwa hiyo sikuona mimi kitu cha kwenda kujifunza kule, na pia hata wenzetu pia hawana kitu cha kujifunza kwa sababu wamesoma.
Kwa nini walienda?
Ni kwamba kwa sababu ni serikali ni shurti kwa lazima pia. Na pia aliyetoa tamko alijitambulisha kwa yeye ni Winnie na ni mhusika wa serikali, lakini hatumjui, hatumfahamu wala hatukuonyesha kitambulisho, wala hata walioteka ndugu zetu hatuwajui. Ndio. Na hata baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wote wameshtushwa sana na hii utekaji ambao hatujui nani amewashika. Ndio walishikwa gari ambayo imefunikwa, wakafikishwa sehemu, waliomteka walikuwa wawili, walishushwa tu wakapigwa pingu, wakawekwa kwenye gari nyingine. Lakini tungeomba serikali pia wafuatilie hao watu ambao wanateka watu, kwa sababu sisi tunajua kuwa polisi ni watu ambao wamesoma na pia wana mafunzo. Kwa kama mimi nina hatia au mwingine ana hatia, kuna namna ya kuitwa, na pia tuna viongozi pia wa kujulishwa kuwa watu wako wana makosa hili na hili na hili, ambao sisi tukigairi kwenda tushikwe. Lakini sisi viongozi wetu hawajui, wazazi wetu hawajui. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inatatanisha.